Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Mbele ya kamera ni dada yetu huyu anaitwa Hadhara. Hadhara Charles ni mwanadada wa Kitanzania ambaye ana kipaji cha kuchezea mpira. Ana uwezo wa kupiga danadana nyingi sana, lakini pia ana uwezo mzuri wa kumiliki mpira vizuri sana kama mnavyoona kwenye video hapa. Sasa huyu dada alishawahi kusaidiwa na Donald Trump wakati ule alikuwa ni rais wa Marekani, lakini kwa sasa ni mstaafu. Kwa hiyo katika historia ya maisha yake alishawahi kukubalika na Donald Trump kutokea Marekani, lakini pia kuna kiasi cha pesa ambacho alikipata Trump. Alikuwa amependezewa na kipaji chake. Sasa hapa nataka tuzungumze naye tujue namna ambavyo kipaji chake kilivyo, lakini pia tupate ile story ya namna ambavyo Trump aliwatuma watu kutokea Marekani kuja Tanzania na wakakutana naye, wakazungumza naye, wakampa pesa. Ko tupate story fulani kutoka kwake. Dada, habari yako?
Salama.
Kwema?
Wema.
Hongera sana kwa kipaji chako.
Asante.
Sawa, hebu mimi nakufahamu kama Hadhara, pengine jitambulishe vizuri kwa wale wa Tanzania ambao hawakujui.
Mimi kwa jina naitwa Hadhara Charles Mjeja, maarufu Ronaldo. Ni dada mwenye kipaji cha kuchezea mpira sehemu mbalimbali ya mwili wangu, yani freestyle football. Ndio.
Sawa, unachezea mpira sehemu mbalimbali za mwili wako.
Ndio.
Sawa, ni kama sehemu zipi za mwili wako?
Natumia kichwa, mgongo, mabega nikiwa nimekaa chini, na uwezo wangu ni kupiga danadana za kichwa mpaka 5800 nikiwa nimekaa chini.
Danadana za kichwa 5800.
Na 800.
Sawa, na kwenye mabega?
Bega moja naweza nikapiga mpaka 700. Natumia bega moja tu hivi. Ndio.
Sawa. Hicho kipaji kwa unavyojifahamu wewe umekirisi kutoka wapi? Kwenye ukoo wenu?
Kwenye ukoo bwana, familia upande wa mama na baba kwa kweli hamna. Ila hii ni talent, namshukuru Mungu amenipa tu. Yaani ni kama maajabu fulani, nilikuwa napenda tangu nikiwa mdogo. Ndio.
Sawa. Ni lini haswa ulianza kukiona kipaji chako?
Kipaji changu nimeweza kukiona tangu niko shule ya msingi Bwilingu iliyoko Chalinze mkoa wa Pwani. Nilianza kutumia maganda ya machungwa, nachezea kama utoto tu. Baadaye nikawa nafuma mpira wa makaratasi. Basi nashukuru sasa hivi natumia gozi.
Danadana 5000.
Na 800 kwa kichwa.
Hapo si unamzidi hadi mchezaji.
Wapo, Aziz Ki anajua mwalimu wake nipo hapa.
Hongera sana.
Asante.
Sawa. Kabla tujafika mbali, pia Watanzania wanatamani kufahamu kitu kimoja, umri wako, pengine kama ni mke wa mtu, pengine umeolewa au una watoto wangapi?
Mimi kwa sasa hivi kwa kweli ni mama wa watoto wawili, Hamudi pamoja na Fei. Ila mzazi mwenzangu alishafariki, mwanangu wa kwanza. Huyu wa pili babake tulishatengana, kila mtu ana maisha yake kwa kweli. Ndio.
Sawa, hongera kwa watoto.
Asante, na nina mjukuu sasa hizi.
Sawa. Kwenye hao watoto wako yupo ambaye pia anaweza kuchezea mpira ipasavyo?
Kwa wanangu bwana kwa kweli bado. Huyu mdogo anasoma, lakini kwenye kipaji bado hawajaweza.
Sawa. Kupitia kipaji chako cha kuchezea mpira unaweza kupiga danadana 5000 kwa kichwa. Natamani kujua pengine umeshatembea nchi ngapi, lakini pia katika hizo nchi pengine kuna mambo gani ambayo yalienda kufanyika huko?
Mimi kwa kweli nchi ya kwanza nashukuru kupelekwa ilikuwa Gaboni na kampuni ya Oxfam, mashindano ya Play for the Union. Walikuwa wanasimamia wachezaji wa zamani, kuna Patrick Mboma, Nwankwo Kanu, Samuel Eto'o, ndio niliokutanishwa nao nchini Kameruni. Ni kampeni ya Play for the Union.
Sawa, nchi nyingine?
Nimefika Gaboni, Ethiopia, Kameruni, Nigeria, Mozambiki, Tunisia, Malawi, Kenya, South Africa, Burundi, nikaja Uganda, Rwanda. Hizo nchi zote nimetembea, namshukuru Mungu kwa kweli.
Sawa, na kinachokupeleka ni kipaji chako.
Kinachonipeleka ni kipaji.
Sawa. Pengine katika hizo nchi ambazo unaenda ni kipi ambacho unakuwa umeenda kukifanya huko?
Hizo nchi ambazo naenda ni kuna kuwaga na kampeni. Kama mfano Nigeria, nilialikwa kwenye mashindano.
Freestyle Africa Champion yalifanyika mjini unaitwa Lagos. Kwa kweli nashukuru nilishinda. Afrika ni watatu. Wa kwanza ni mzungu wa kike anatokea Brazil, wa pili kuna mkaka anatokea Guinea, mimi watatu. Kwa kweli nilifarijika sana kwa Afrika. Kwenye mashindano ni wa pili. Sababu wanatupa dakika bila kuangusha mpira. Wanaweza wakanipa dakika 10 lakini mwanzoni naweza kukaa na mpira lisaa lizima. Yaani mpaka kengele ilikuwa inalia mara kwa mara, mpira bado hujagusa chini. Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Na maokoto ulikuwa unavuna ya kutosha huko.
Kaka nashukuru, ilikuwa ni kwa wiki tu nalipiwa guest, kulala, ndege na dola 2000 napewa. Kwa kweli nilikuwa nashukuru. Nalizika na hicho hicho.
Sawa. Wewe unajihisi hicho kipaji kimetokana na nini?
Hichi kipaji Mungu amenipa, nashukuru kwa sababu familia kama ninavyokuambia, upande wa baba, familia Mjeja wote bado wanasema kila siku wanajiuliza. Sisi mbona kwetu hatuna?
Kwa baba hakuna, kwa mama.
Mama hakuna. Sasa sijajua maana wengi wao wananiuliza hivyo.
Sawa. Donald Trump aliyekuwa rais wa Marekani alishawahi kukuposti kwenye mtandao wake wa Twitter na akaonyesha namna ambavyo amekubali uwezo wako, lakini pia ikaenda mbali sana, watu kutokea Marekani wakaja wakakufuata na wakakupa kiasi fulani cha pesa. Nataka turudi nyuma kidogo, hebu tusimulie kidogo, ilikuweje hadi Trump anakuposti then unakuja unakutana na watu wale wanakupatia pesa waliotoka Marekani, ilikuweje?
Yule rais kwa kweli naomba nimshukuru sana Donald Trump. Aliniona kwenye mtandao nikiwa sehemu moja inaitwa Malawi, Lilongwe. Nilienda mwenyewe kujitafutia riziki tu, anapiga show mtaani, napata pesa. Basi akaipenda video yangu. Kwanza huyo kaka aliyenirekodi alinipa dola 100. Anaitwa Akini Sawia. Akanirekodi, akaichukua ile picha akaweka kwenye akaunti yake ya Twitter. Sasa hiyo akaunti humo rais wa Marekani kaiona.
Trump,
Donald Trump. Hiyo akaingiza kwenye akaunti yake akaandika neno amazing. Alafu akaweka talent is very opportunity. Sijajua mwenyewe alikuwa anamaanisha nini. Basi hiyo video amelike watu milioni 9 kwenye akaunti hiyo. Nikapigiwa simu nikaambiwa, dada, kuna watu wanakutafuta, wametoka huko Marekani, ni wadhamini wa kampuni ya Nike, wanaomba mfanye matangazo kukuchukua na mkataba miaka 10. Basi hao watu walikuja wakasema wameagizwa na huyo baba, wakaja na hela kabisa. Nakumbuka walinipa dola kama kwanza alianza kunipa 3,000 dola, wakaja wakanipa dola 2,000 tena. Ikawa kama dola 5,000 Ndio.
watu kutokea Marekani.
Nashukuru na waandishi wa habari pia, media mbalimbali zilikuwa zinanitafuta. Kwa kweli nawashukuru wote, BBC, yani waandishi wa habari mimi naomba niwashukuru kwanza. Bila nyinyi mimi nisingekuwa huku saizi. Ni ukweli.
Kitendo cha Trump kukuposti kupitia kwenye, yani Trump kukuposti lakini pia kuonesha namna ambavyo amekubali uwezo wako, pengine hii ilikubadilishia kitu gani kwenye maisha yako?
Hii bwana, post ya huyu baba kwanza imenipa umaarufu. Dunia nzima inatambua kazi yangu. Nilikuwa napata mialiko mbalimbali, nchi tofauti. Pia nimejenga nyumba kama unavyoiona nyumba yangu, pesa ninazopewa hizo hizo ndogo ndogo, lakini namshukuru Mungu nanunua tofali mpaka nyumba yangu kufikia hapo. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Ndio.
Sawa, kidogo naye mtaani unavimba sasa, Trump hadi Trump kukutambua.
Hamna kawaida. Kwanza mimi jamani, mimi naomba niwaambie, wengi wananiita star, mimi sio star jamani. Hiyo kauli bwana naomba waibadilishe. Wengi wananiita superstar maskini, mimi sio star jamani. Mimi ni raia na sitaki kujiweka kama wengine, sababu hata gari sina, star gani? Mimi nashukuru sehemu yangu ya kulala tu. Ila nimeomba kama kuna yeyote anayeguswa, viongozi hata raia wa kawaida, basi kunimalizia nyumba yangu, maana imekuwa changamoto mpaka nafikia natukanwa, naambiwa kibanda hicho. Mimi namshukuru Mungu tunalala. Basi
Kwa nini wanakuita superstar maskini?
wanaona mazingira yangu ninayoishi, alafu nina watu wakubwa wananifahamu. Kwa kweli ndio hicho kitu ambacho kinanivunjaga moyo sana. Wakiona picha niko na wasanii wakubwa kama ulivyoona kina Alikiba, Rayvanny, Harmonize, wote tuko nao, kina dada Hamisa hao, nakuwa nao sana karibu. Ila msaada wangu jamani, Mheshimiwa Kikwete naomba nimshukuru. Unajua baba ananisaidia sana. Yaani naomba shukrani zangu zifike kwa kweli. Mungu ambariki viongozi wote. Shabibi huyo akiwepo. Nashukuru sana.
Sawa. Watu wanaweza kujiuliza ile hela ambayo ulipata kutokea kwa Trump, ile watu wa Marekani walikuja wakakupa, then ilitokana na Trump alivyokuposti. Watu wanajiuliza uliifanyia nini?
Ile hela ndio nimepewa, wale wamesema ni wa kampuni ya Nike, ila wako karibu na huyo baba. Kwa hiyo alivyoguswa ndo akanipa hiyo pesa, ni kama ya kutumia tu, wenyewe wanadai. Kwa sababu kwenye ile bahasha waliandika shopping for Hadhara. Vifaa vya michezo, nguo za kuvaa, lakini mimi nikaamua nifanyeje? Nianzie ujenzi sababu kiwanja nilikuwa nacho. Siwezi kutumia milioni 5 wote kununua nguo. Hapana. Basi
Na wao walitaka kufanya kazi na wewe kukusanisha mkataba kwenye kampuni ya Nike. Mliishia wapi?
walienda tu pale TFF, sijajua wenyewe walipishana nini, ila waliniambia mkataba wa miaka 10. Sasa sijajua, maana kuna watu wengine pale hawanipendi kwa kweli. Naongea ukweli kabisa. Kuna baba anaitwa Nyamlani alishanifukuza pale. Aliniambia sio mchezaji wetu, hatukutambui na usikanyage kuanzia leo. Basi mimi sikuenda tena pale. Alimwambia mlinzi kabisa getini, huyu dada akija asikanyage TFF. Sasa sijajua kuna tatizo gani, sababu binadamu hatupendani. Sababu anayenisaidia kazi pale ni mama anaitwa Mama Stefania. Ninapopata issue akiitwa nitafutie udada ananipa kazi. Kuna babu anaitwa Mshangama, kwa kweli ananisaidia. Hata nikihitaji bendera kwenda nchi fulani yule baba ananipa. Nashukuru Mungu, na waga nikirudi tunawapoza. Tunajua maisha tunagawana. Hicho hicho kidogo.
Kwa hiyo dili ulikosa kwenye kampuni ya Nike.
Ile bwana lilikosekana mpaka leo wale watu hawajarudi, ila waliniambia kama utapata meneja kukusimamia kazi zako bora uwe unapitia kwa mtu ambaye wa karibu, lakini sio wizara tena ya michezo.
Ilikukwamisha.
Sijajua kwa sababu alivyosema yule baba sio mchezaji wao, wanitambui, basi niliondoka. Ila sasa hivi ninamuomba babangu mdogo tu anisimamie hizi kazi.
Sawa. Nataka turudi hapa. Ni changamoto gani kubwa sana ambayo unaipitia kwenye maisha yako haya?
Kwenye maisha yangu bwana, changamoto ni kama hivyo nakwambia, naumwa. Tatizo langu hilo ambalo nilikuwa nalo kipindi cha nyuma sana nikiwa shuleni, huwa ninanijia, nalikuta ninadondosha chini, napoteza fahamu. Yaani mpaka damu zinatoka masikioni, kama hiyo umeiona kwenye simu pale. Kuna sehemu wamekata pale. Damu zinatoka kabisa kwenye masikio.
Sawa. Nataka hilo tusilizungumzie sana kwa sababu ni ugonjwa. Anyway, turudi kwenye changamoto yako ya nyumba. Nyumba yako ipo kwenye hali gani na pengine ulitamani ifikie level gani?
Mimi nyumba yangu kama unavyoiona kaka, nimebahatika kupaua chumba kimoja ambao nilisaidiwa na mheshimiwa anaitwa Anthony Mtaka. Ni alikuwa ananipa kazi jimboni kwake, sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Njombe. Amenisaidia sana na madirisha Harmonize kanunulia, kweli namshukuru upande wangu. Alinipa 200,000 siku hiyo, nikamwambia kaka nimeshahamia chumba kimoja. Basi alitoa 200,000 akanunulia. Ila ombi langu kama kuna yeyote anayeguswa basi kunimalizia nyumba yangu, maana uwezo saizi sina. Changamoto kama hivyo unavyoona ninaumwa, watoto wananisubiri mimi, mama mwenyewe yupo kwa ajili yangu. Basi ndio ombi langu tu kama kuna anayeguswa, maana viongozi wameshaniahidi vifaa watanunulia, akiwepo Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha mheshimiwa aliniambia mwenyewe piga hesabu unipe orodha. Basi ndio juzi kwenda ofisini kwake kuacha maagizo. Basi nashukuru kuna kaka anaitwa Deo alinifikishia ombi langu. Kuna mtu anaitwa Mkolokoto ndo atakuwa analisimamia hilo swala. Na mheshimiwa Shabibi namshukuru pia, kaniambia naye atashughulika kunisaidia hivyo vitu. Ndio.
Sawa, labda mimi ni explain vizuri kwa watu ambao wanatazama video hii. Dada yetu anaitwa Hadhara, maarufu ni Ronaldo.
Maarufu Ronaldo.
Hapa tupo nyumbani kwake. Katika sanaa yake ya uchezaji wa mpira amebahatika kujenga nyumba. Ni of course ni nyumba nzuri na ni kubwa. Hii ni nyumba yenye vyumba vitatu. Na vyumba vitatu, sebule na choo. Ila ameezeka chumba kimoja tu ambacho anakaa yeye. Kwa hiyo anachokihitaji yeye, kama kuna mtu anaweza akaguswa, basi alikuwa anaomba ni aweze kupata kiasi cha pesa amalizie nyumba yake ili aweze kukaa na watoto wake.
Mimi nawashukuru jamani waandishi wa habari, maana bila nyinyi jamani singekuwa hapa. Changamoto kama hivi unavyoona. Miguu saizi inauma, sijui ndo anaanza kuniloga hata sijui, lakini mimi namwamini Mungu tu.
Hebu taja namba yako ya simu ambayo pengine mtu akitaka kukutafuta kusaidia chochote atakupata kwenye namba hii.
Namba yangu ya simu ni 0717 17 13 86.
Irudie.
0717 17 13 86.
Jina?
Hadhara.
Hadhara Charles.
Inaonekana kule nimesajili Hadhara Abdo, wenyewe wameisajili.
Asante sana.
Kaka, mimi naomba niwashukuru waandishi wa media, Mungu awabariki. Ila tuendeleze michezo, maana saa hizi michezo ajira, wanawake wenzangu wengi wamekuwa kwenye mambo ya shughuli shughuli sana kuliko michezo. Ombi langu ni hilo tu, tubadilike.